Leo nataka nikuelekeze namna ya kwenda kununua dola katika exchange ya OKX. Jambo la kwanza, unaingia katika exchange yako hapa, unaingia katika exchange yako hapa ya OKX, unaifungua. Naweka password yangu hapa. Ikishafunguka, unakuja katika OKX hapa, unagusa kama hivi, unakuja katika neno limeandikwa P2P. Katika neno ambalo limeandikwa P2P unakuja unalifungua. Naenda kununua dola. Tunabadilisha hapa kutoka T shillings na kupata dola. Ikishafunguka utakuta hapa kuna mawakala. Kuna mawakala hapa kama unavyoona. Sasa kitu cha msingi na cha kuzingatia hapa, unatakiwa uzingatie vitu vikuu viwili katika hili eneo. Ukishaingia hapa katika mawakala, unaona hapa mawakala wote ndo hawa. Ushaona? Jambo la kwanza unakuja kuangalia huyu wakala yuko online. Yuko online. Ukiona kidoti cha kijani hapo na online, basi unajua huyu wakala yuko online. Jambo la pili, angalia order limit yake. Anaanza kuuza kiasi gani? Order limit yake hii hapa. Maana yake anaanza kuuza kuanzia shilingi 2700 mpaka kiwango cha juu cha kwake ni shilingi 60,000 na 63,669 ndio order limit yake. Yaani maana yake kuanzia shilingi 2000 anauza, maana yake huyu kuanzia $1. Na ukiona wakala yuko hivi na ukiona yuko hivi, huyo unajua kabisa yuko online. Kwa hiyo usifanye biashara naye. Kwa hiyo cha msingi zingatia hii, alafu zingatia na hii order limit. Ukiona hivyo basi hapo ndio inafaa kununua, kufanya manunuzi hapo. Kwa hiyo cha kufanya sasa, unakuja unagusa ile neno buy hapa. Unagusa neno buy. Ukishagusa neno buy, unakuja unaandika kiasi hapa. Unaandika kiasi. Hapa mimi nataka ninunue tu dola moja tu ya shilingi 2000, elfu mbili mia ngapi hapa? Kule 2700, ila mimi naandika 2800. Ikishakuwa 2800, unaona kabisa hapa napata $1 point hizo. Napata $1 point hizo. Sasa kufanya unakuja kugusa hili neno hapa. Unakuja kugusa hapa chini. Buy USDT, unagusa hapo. Ukishagusa moja kwa moja inakuja hapa. Ukishakuja ile eneo, kwa cha kufanya unakuja kugusa hapa. Hapa katika chati. Unafungua chati yake hapa. Ukishafungua inakuja hivi. Utakuja utaweka tiki hapa ili kukubali. Unaweka okay. Sasa inafunguka summary yake ya malipo hii hapa. Kama kimfano mimi pesa ambayo ipo katika line yangu ya Yasi au Tigo, kwa unakuja kuchukua namba ya malipo hii hapa hii. Umeona eh? Sababu hapo anachukua Tigo Pesa au Zantel. Kwa cha kufanya naandika hii namba pembeni. Hii namba hapa ambayo ni hii. Ambayo ni hii hapa. Nakuja naandika hapa 65 alafu 80 alafu 69. Nakuja na ikopi hapa. Nikisha copy hapa nafuta. Alafu nakuja natoka hapa, nakuja katika menu ya kawaida. Naandika hapa menu ya kawaida. Nataka nitume ile shilingi elfu mbili, shilingi 2800. Toa pesa namba 3, weka namba ya wakala. Kwa vile kwa nilishaikopi, nakuja na ipaste hapa. Andika kiasi 2800.
Ona hasa cha kuzingatia hapa, kabla hujaruhusu muamala, angalia jina la yule wakala anaitwa Mboni John, Mboni Mpae John. Na kule kabla huja copy zile namba, unatakiwa ukalili jina la wakala ambaye utakayomtumia hiyo pesa. Ukishalikalili kama hapa kule vile namjua ni John Mboni Mpae. Kwa hiyo cha kufanya hapa mimi naruhusu muamala. Ikishaenda kama hivi na screenshot hapa. Na screenshot kama hivi, alafu narudi kule katika OKX. Nakuja. Nikishakuja nikishafungua hapa ndo nakuja kugusa ile neno limeandikwa pay now. Nakuja nagusa hapa. Itajitafuta namna hii. Itajitafuta namna hii. Inajitafuta hapo. Itajitafuta namna hiyo. Nitakuja nitagusa hapa get payment. Nitakuja nitagusa hapa. Nikishagusa hapa itanileta hapa. Ikishakuja hapa nitakuja kugusa hili neno hapa. Nagusa hili neno. Nikishagusa nakuja kugusa hapa. Nagusa hapa ili kuupload ule muamala ambao nime screenshot kule. Umekuja kama naona huu hapa, huu muamala ndio screenshot ni huu hapa. Kwa hiyo naugusa hapa. Na uupload, unakuja unasoma hapa. Unasubiri mpaka usome hapo. Usiwe na haraka. Unasubiri mpaka muamala hapo usome. Unaona? Unasubiri mpaka muamala usome. Hapa kidogo network inasumbua, lakini muamala utasoma. Inatakiwa uwe makini sana hapa wakati unafanya hii process. Usiwe na haraka haraka. Ngweni ukishasoma hapo muamala kama unavyoona, ndio unakuja kugusa lineno hapa confirm payment. Unakuja kugusa lineno hapa. Unakuja kugusa lineno hapa confirm payment. Ili hapa unakuja unagusa. Ukishagusa utakuta najitafuta hapo. Unakuja kugusa lineno pia. Unakuja kugusa hapa. Unagusa. Ukishagusa hapo unaweza ukaja kugusa chat hapa kuangalia kwamba ile screenshot imeenda. Screenshot hapa. Kwa hiyo unasubiri hapa muamala usome. Unasubiri hapo muamala usome. Lakini pia unaweza ukagusa hapa ukarudi nyuma tena kule kuangalia. Unagusa hapo unaangalia huku. Unagusa hapo unaangalia. Unaona bado. Unarudi tena pale pale kuangalia muamala ule umesoma. Muamala mpaka usome hapa. Unakuja tena unaangalia hapa. Natakiwa hapa usiwe na haraka. Usiwe na haraka hapa mpaka muamala usome. Natakiwa hapa usiwe na haraka, unakuwa unasubiria hapa. Utakuwa tunakuja unaangalia huku. Na ukimwona unachelewa unaweza kumwandikia message hapa. Hello, hello boss. Nakusubiri. Nakusubiri. Unaweza ukaandika hapa hello boss nakusubiri. Changamoto ya mtandao. Changamoto ya mtandao, lakini unakuja unaangalia tena huku.
Mpaka unahakikisha hapa muamala unakamilika. Maana hapa changamoto ya mtandao. Oda ikiwa tayari utaletewa hivi. Kwa cha kufanya wewe hapa utakuja kumpa pongezi hapa, utagusa hivi, uta submit. Ukisha submit hapa nakuwa tayari umeshapata zile dola zako 1.12, utakuwa umeshanunua dola. Hivyo ndivyo namna ya kununua dola. Sasa unakuja una view asset hapa. Unakuja kugusa neno view asset, unakuja unaona hapa. Dola yako ndio hii hapa tayari umeshawekewa. Sasa tunarudi mwanzo sasa katika OKX. Tunarudi mwanzo katika OKX, tunaona hapa sasa ukija kugusa asset unaona Pi zako ziko hapa. Umeona eh? Sasa kwa vile mi balance nilikopo nayo hapa, nataka nikakuelekeze namna ya kwenda kununua sasa hizo Pi. Kuna njia mbili. Unaweza ukaja hapa, ukaja hapa. Jambo la kwanza ukishakuja hapa unabadilisha pair hapa juu, unagusa hapo, unagusa hapa, unabadilisha pair. Unabadilisha pair hapa, unabadilisha pair, unaandika Pi. Ikishatokea unagusa Pi USDT ambayo ni hapa Pi USDT, unagusa, inakuja inakaa hapa, inakaa hapa. Ikishakaa hapo sasa, wewe cha kufanya unakuja una nani hapa, unanunua Pi hapa, au kama sivyo unatoka hapo unakuja kugusa lineno hapa. Mimi mara nyingi natumia njia hii, nakuja hapa nagusa hapa, nikishagusa natafuta neno convert ambalo nili hapa neno convert, nakuja nagusa convert. Ukishagusa convert hapa unabadilisha hii USDT inakaa juu, unagusa hapa kati, unagusa hapa kati. Ukishagusa kati hapa, hiyo USDT inakaa juu, alafu hapa chini unagusa, alafu hapo unaandika neno Pi, linatokea li hapa, unakuja unaligusa, linakaa hapo. Likishakaa hapo sasa, cha kufanya unakuja kugusa neno max, unagusa neno max hapa, hizi dola zako zinakaa pale juu na unaona kabisa pale utakazozipata hizi hapa. Kwa cha kufanya hapa unakuja na una preview. Ukisha preview hapo unakuja unagusa ile neno convert chini hapa. Ukishagusa convert chini hapa, hapa nakuwa tayari umeshazibadilisha dola kuwa Pi. Cha kufanya unarudi tu asset hapa. Unarudi hapa asset, unakuta tayari una Pi hizi hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ya kununua Pi katika exchange ya OKX. Lakini pia usisahau kusubscribe, comment, like, lakini pia share ili kupata mafunzo zaidi.